Karibu tena mtazamaji, tulikuuliza unadhani mataifa ya Uingereza na Marekani yana sababu za kuridhisha kuzuia raia wake kuja nchini Kenya. Mmoja hapa ni Okoti Warita, anasema Uingereza na Marekani hawataki uhusiano na nchi ambayo imejaa madeni na ni nchi ambayo imejawa na ufisadi. Haya, mwingine anasema Zubeda hujambo, sijambo, si wakae kwao nasi tukae kwetu. Ni Francis akiwa Longonot. Mwingine anasema niambie Zubeda, ni Enoch kutoka Mtwapa kwa Jaula mkahawani. Hakuna sababu kuzuia usafiri ila Jaula na kukaribisha kahawa tamtam. Asante sana. Mwingine anasema naitwa Victor Chiwai, kama ni corona wao ndio waliathirika sana, iweje sasa wanatugeuzia? Huo ni ukoloni mambo leo. Mwingine anasema ni sawa mataifa mengine kupunguza usafiri kati yao na Kenya kwa sababu viongozi wakuu Kenya wameshindwa au wamekataa kudhibiti wizi wa mali hapa nchini. Ni Muiruri akiwa Nairobi. Mwingine anasema ni Desmond Konko kutoka Ngong. Nchi za magharibi hazina ukweli wowote kuwashauri wananchi wao kutozuru Kenya. Kwanza kabisa Uingereza ambayo imepoteza maelfu ya watu kutokana na corona ni siasa duni. Mwingine anasema kulingana na mimi zinazo sababu nyingi sana na ni vyema kwa uamuzi wao jinsi wameamua kutozuru Kenya. Ni Kimayo Sam, Wambo, Mary na Linet, tupo ndani kama kawa. Asante sana mkiwa pale Westlands. Nasema asante sana Sam Salon kwa kuwa nasi kila wakati. Wakili, kuna jambo ambalo ulitaka kulizungumzia kwa sababu unapoangalia yule mwananchi wa kawaida ana mengi labda ya kupoteza, kwa sababu tunapoangalia wengi kuna vyakula, bidhaa mbalimbali wanazotegemea kusafirisha katika mataifa haya. Kuna wengine tunategemea utalii, hasa kipindi hiki tunaona uchumi wa taifa umeathirika pakubwa. Uchumi wa taifa unategemea pakubwa utalii. Sasa hivi wengi wanaona kwamba huenda ni pigo. Lipi ambalo ulitaka kugusia kuambatana na swala hili, na unadhani ni vipi tunaweza kujikwamua kutokana na hali ambayo tumejipata kwayo sasa hivi?
Kwanza Zubeida, kwanza tuelewe ya kwamba hatuwezi kufananisha Kenya na Amerika na Marekani ati huko wanakufa watu wengi. Wale ni watu wako na 100 of million, mamilioni ya mamia ya watu. Kenya tuko 50 million saa hii, 48 50 million. Britain iko na kama 70 million saa hii. Kwa hivyo nafikiria kwamba tunakubaliana kama Wakenya ya kwamba tusifanye watu wajinga ama watu waduni sisi, tunahitaji heshima. Lakini katika hali ya kupigana na corona, hakuna mtu ambaye amepigana na corona wakati mwingine. Kwa hivyo kila country kwa ulimwengu iko na haki kuangalia. Angalia wakati Uhuru alifunga, Mheshimiwa Uhuru president ya Kenya, alifunga lockdown hii ya mwisho, aliambia nani? Aliamka tu akasema tunaogopa ya kwamba hii COVID ya tatu inaendelea kufanya wale watu wanakufa zaidi. Kwa hivyo Amerika na Marekani na Uingereza wako na haki kuangalia haja na matakwa ya watu wao. Tusitilie maanani sana eti wametukataza sisi. Tunaweza wakataza, hata sisi tungewakataza kabla wao kutukataza. Kwa hivyo, lakini ni namna ya kujaribu kuokoa nchi yao, lazima tuzingatie hilo. Na la mwisho ni kwamba ile pesa ambayo inatumwa kuja Kenya ni pesa mingi kulingana na population yetu, kulingana na watu wagonjwa, kulingana na wale wanaokufa. Ile nchi za ng'ambo hazitarajii kuona watu 20 wanakufa kwa siku moja kulingana na ile pesa inatumwa kwa nchi. Iko wapi oxygen? Iko wapi vitanda? Iko wapi ile gear ya kuzuia hii maambukizi? Iko wapi sanitizer? Iko wapi corona? Madaktari wanaumia. Kwa hivyo tusikue eti tunajiachilia kusema oh, Britain haitupendi. Nani alikwambia inataka itupende? Point ni kwamba wanazuia ama wanajaribu kuprotect watu wao. Je, ni vipi kama Kenya tutaprotect watu wetu? Hilo ndilo kwangu jambo muhimu.
Tukirudi kwako Abel, tuna yepi ya kupoteza? Huwa kwa mfano tunapoangalia utalii, huwa tunapata faida gani kutoka kwao kwa kiwango gani, au uhusiano wa kibiashara tunapata kiwango gani, na tuko katika hatari ya kupoteza nini haswa? Unajua pia ni kipindi kigumu, hakuna mtu ambaye amewahi kukabiliana na corona. Sasa hivi ndio mataifa yanahitaji pakubwa sana kushirikiana kuangamiza jinamizi hili. Tunategemea chanjo kutoka mataifa haya. Je, ni vipi tunaweza kujikwamua? Ni yepi ambayo tuko katika hatari ya kupoteza? Na je, kamati ambayo imebuniwa Ya pamoja itaweza kunusuru hali na kwa haraka inavyohitajika?
Pengine tuanze na kujibu swali la mwisho. Hiyo kamati ambayo ilibuniwa iko na jukumu la kusuluhisha hayo maneno yote kwa kuonyesha kwamba kama serikali ya Kenya kuna ile mikakati inawekwa ambayo ni tofauti na ile ambayo imewekwa hapo awali. Wanafaa kuenda kuhakikishia watu wa Uingereza kwamba serikali imechukua msimamo tofauti katika vita dhidi ya nini, ya ufisadi. Hilo ni jambo kubwa sana sababu bila ufisadi, hiyo sanitizer ambayo Wakenya wanafaa kupata bila kuitishwa pesa yoyote, hizi barakoa masks ni pesa kidogo sana, lakini kuna wale watu wanakaa katika vitongoji duni slums, wanafaa kupatiwa vitu kama hizo, hawapatiwi. Wakihakikishia kwamba ufisadi utapiwa na ile pesa yote tunayopata inafaa kutumika wakati mgumu kusaidia Wakenya ili wajimudu, ndio wasifinyane mahali fulani, ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, na kupeana mikakati mingine ambayo tumeweka ambayo inafaa na inaweza kaguliwa na ionekane kwamba inafanya kazi, wanaweza wakasuluhisha kila kitu. Kuna mambo kubwa sana ambayo tunafaa kuiangalia. Singependa tujidanganye kwamba sisi kama uchumi ambao unakuwa tuko na nguvu ya kuweza kupitia ugumu bila msaada wa nchi za kigeni. IMF na World Bank wakizuia mikopo yao tunashinda tukipatiwa na hata hatuwezi tukalipa. Ile misaada tunategemea ni zile grants kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, kutoka Marekani na nchi kama hizo. China watupatii grants, wanatupatia loans ambazo baadaye watakuja pengine kuchukua kama poti ya Mombasa. Ile misaada tumezoea kupata kutoka Uingereza huwa tunaipata bila vikwazo ama strings attached. So hatuwezi kujimudu peke yetu sisi. This is a third world country. Na hatuwezi tukaendeleza uchumi wetu na uongo, propaganda. Tunadanganya kwamba wao uchumi ulikuwa kwa asilimia pengine 7, saa hii uchumi umejikunja kwa asilimia 0.1 negative. Tunadanganya kwamba in 2021 uchumi utaimarika kwa 7.6 from negative 0.1 to 7.6. First quarter hii ni April, hakuna biashara ambayo imefanywa. Kwa hivyo hiyo 7.6 hata uoni mahali inatoka. Hiyo ndio data ilitumika na World Bank na International Monetary Fund kutupatia pesa. Huo ni uongo. Wakenya wanaumia. Hatuwezi tukaendeleza uchumi kwa kutumia propaganda. Watu wanaumia, huo ndio kweli wa maneno. Kwa hivyo na sisi ile tunaita domestic tourism, wageni wa ndani hawako, sababu Wakenya hawana pesa kusafiri kutoka pengine Nairobi ama Kisii kwenda Mombasa ukakaa kwa hoteli fulani. Sasa hatuwezi tukafanya maneno kama hayo. Hata kukifunguliwa, wale wageni tunategemea ni wageni wanaotoka Marekani, Uingereza, Ufaransa, Belgium, Ubelgiji na nchi kama hizo. Na wakati Uingereza wameamua kufunga, nchi zingine zote za Europe, Uingereza, uangalie pengine France, Spain, wanaangalia, wataambia watu wao kwamba punguza mwendo. Kwa hivyo tutapoteza sana. Ukienda Mombasa sasa hii hakuna watu kwa hizo hotels. Wale watu wote walikuwa wanafanya vibarua hapo wamefutwa kazi. Hii serikali haishughulikii maneno yao kabisa. Pesa ikiingia inanyakuliwa, inaingia kwa hizi maskandos mingi mingi. Kwa hivyo tunapoteza pesa nyingi sana za kigeni kwa hao wageni wanaokuja hapa, na hata wale wanafunzi ambao sisi tumezoea kutuma kwenda kusoma Marekani, Uingereza, watazuiliwa kusafiri kwenda kupata masomo yao.
Naam. Naam, sisi ndio tunaumia.
Sisi ndio tunaumia.
Tulikuwa tumeuliza, je, unadhani mataifa ya magharibi yana sababu za kuridhisha kuzuia raia wake kuja nchini Kenya? Asilimia 39 wanasema ndio, ambayo ni idadi kubwa zaidi ya Wakenya ambao wanatazama. Asilimia 32 ndio wanasema la, asilimia 7 wanasema hawana uhakika, asilimia 22 wanasema haiwahusu. Wakili, kwa kumalizia, unaweza kushauri vipi serikali kuambatana na huu mgogoro unaoshuhudiwa sasa hivi, kwa sababu endapo afueni haitapatikana kuanzia leo safari za ndege zinakatizwa, na unaona usafirishaji wa bidhaa na huduma nyingine ambazo tunapata huenda zikakatizwa pakubwa. Kwa sekunde chache sana, unaweza kushauri vipi serikali sasa hivi katika mazungumzo yanayoendelea?
Zubeida, jana rais wetu alifungua mradi wa kutengeneza vifaa vya security pale Ruiru for 4 billion. Inamaanisha kwamba pesa sio shida, Zubeida. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wakuwe na roho ya utu, wakae kwa meza, waweze ku direct energy, nguvu zao zote za akili na hali na mali kwa kusaidia wananchi, kwa sababu wananchi wanaumia. Hilo tu, lazima waangalie wananchi vile watasaidika.
Asante sana. Hujambo Zubeida, uko smart sana. Tuko ndani ya KTN. Mimi ni Lydia, toto yangu Kanyambu, Mwangi, Alvin, Rose, ni Julius fundi wa ratiri, fundi Shabiki wetu sana huyu. Asante sana kwa kutazama pamoja na familia yako. Ishmael Nyaribo ni wakili, Abel Oyeyo ni mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa. Letu ni jicho tutaelekeza kuona jinsi swala hili litaweza kushughulikiwa. Tunajua kwamba leo ndio makataa yanakamilika. Tutakuwa tukifuatilia taarifa hii na kukueleza na mengi zaidi kuhusu matukio yatakayojitokeza. Asanteni sana kwa kushiriki katika awamu ya kwanza ya taarifa za Dira ya Wiki. Muda usio kwa mrefu narudi na awamu ya pili na kusihi usiondoke.